Mwanaume anapenda marafiki za mtu wake unreservedly, without questioning, huyu kwa nini ni rafiki yako, huyu ni nini.
Yes. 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 Yes.
We love them without conditions.
Hatubagui marafiki wa wapenzi wetu.
Wewe ni rafiki ya madam, wewe ni rafiki yangu,
Mke, yes. Exactly.
and I will meet you in a club, I'll buy you a drink. Nitakutana na wewe kwa barabara, nitasimamisha mtoka, nikupe lift, nita clear bili yako.
Tutasalimiana. Nitakuona kwa supermarket. Exactly.
Nikipata mahali nitaongea na wewe anywhere, bora wewe ni rafiki ya mtu wangu, my girlfriend.
Yes. Mke wangu. Ndio. Mm.
Sasa we,
Mm.
the same daughters of Eve, the same people who spoke to the snake, King Solomon
Naam. Alikuwa na mawe ngapi?
moja
Alafu akafanyaje?
akamgonga Goliath ataro moja hapa ta Goliath ataro.
Taro. Taro.
These people
Yes.
wakisikia ya kwamba Big
Dickson Mpapale.
Sam rafiki yangu, Dickson Mpapale ni rafiki yangu, in 2 minutes Big Sam becomes an enemy wake.
Yes. Mm. Yes.
Dickson Mpapale becomes an enemy wake.
Ndio.
Kisa na sababu, Big Sam ataniharibia mtu wangu. Huyu ni jamaa ana perform kwa maclub, yeah?
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Huyu ni mtu mwenyewe au warembo wanamuona akiwa pale. Huyu ndio kumletea watu.
Watu.
Mpapale, mtu ana cover events, yeah?
Mm. Yes. Huyu ndio anapigaga picha nzuri nzuri, anamuonyesha bwana yangu.
Mtu ndio anamintroduce kwa watu wenye amepiga mapicha akimwambia haka kwanza, haka, you know?
Yes. Hebu angalia hiyo, angalia hiyo, angalia paja hili bebe, angalia paja hilo, angalia.
Unachukiwa kwa sababu ya kuwa rafiki yangu.
Rafiki. Yes.
Now it gets worse wakati rafiki yangu ni wa kike.
Mm-hmm. Mm.
Me and Muhobe, me and D, me and Nancy Mweu, me and Aisha Muhammad.
Mm. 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 Mm-hmm.
Sisi ni marafiki.
Mm. Kama mimi vile na mimi na Elizabeth pale third floor.
Yeah.
Mimi na Elizabeth pale third floor marafiki sana.
Mimi na D mpaka tunaendanga kukamata mali ya Ruaraka pamoja.
Mm. Mm. Eh. Ndio.
Tunakutana, D ananipeleka places mimi.
Lakini itokee sasa mke wako sasa ajue.
Ananiambia jamani, leo wacha nikutoe huko Rescue Bar.
Mm.
Kuna bar yetu moja iko huko Jogoo Road, inaitwa Rescue.
Mm. Ile City Stadium.
Mwenyewe anaitwa Sylvester, ni rafiki yangu. Ukiwa huna kitu bado anakupatia tu.
Anakuwa na kusort. Mm.
So unaenda nyumbani, ni nyumbani. Alright?
Mmetangaza sana invoice tutaletewa tarehe 31.
Ni baa yenye hata haiwezi ikatangaza hata kwa nini, kwa kuweka maposta kwa barabara. Ni kabaka mtaani.
Haina hata sideboard.
Hata signboard hawezi wakaweka. So
Yes.
D will take me to Milan.
Mm.
Milan mali ni bar yenye Big Sam ana perform, anacheza huko muziki.
Mm.
Mahali ambapo Tusker inauzwa 700, unashindwa kwani iko na sitting room na bedroom.
400.
Tusker yenye Rescue tunauziwa 160.
So, si sorry basi. Si sorry.
Nataka kutuuzia saitani. Ile utakuta D atanipeleka mahali samana.
Yes. Mm-hmm.
Na nikiulizwa uko wapi?
Juu nyinyi ni marafiki tu.
Niko Milan.
Mm.
Na nani? Na D.
Mm-hmm.
This is why at some point tulidiscuss na kusema mwanamke lazima umdanganye.
Mm. Yeah.
You remember that conversation?
Yes, very well.
Mwanamke lazima umdanganye.
Umdanganye. Mm-hmm.
Kisa na maana utamfurisha bure kwa sababu ya ukweli, like kumwambia niko Milan, niko na D.
Mm.
Hey, mpaka saa 8 ya usiku.
But okay, Otos, nataka tutafute reason ya why mbona sisi wanaume tunakuwaga rahisi sana kuwapenda marafiki wa wake zetu, lakini wao wanakuwaga na ugumu marafiki zetu.
Hey? Na hao wakupenda.
Shida iko wapi? Shida iko wapi, msikilizaji?
Nadhani wanawake walizaliwa tuna roho chafu.
Ah, tafadhali.
Na kuna
Sema baadhi, sema baadhi.
nadhani baadhi ya wanawake walizaliwa tu na roho chafu na ni wengi, especially wanawake wafupi na wanawake wembamba.
Yes, yes. Ooh. We.
Wanawake wembamba wanakuwa tu na roho mbaya. Unajua nilikuwa nikiuliza, no, I asked this question, nikauliza kwa nini wanawake wembamba wamekonda wanakuwa na roho mbaya?
Achia hapo bro. Achia tu hapo, achia tu hapo. Achia hapo.
Nikaambiwa ni mifupa imekufinya roho.
Anyway, 20005, msikilizaji, sukuma maoni yako pale kwenye nambari ya SMS, Twitter hashtag isalie kuwa MileleDrive.